Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa anauliza, je, serikali imewatafutia eneo mbadala wananchi wa vijiji vya kata ya Nyatwali, Bunda wanaofanyiwa uthamini kupitia uhifadhi?
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali iliamua kutoa eneo la Ghuba ya Spiki lenye ukubwa wa ekari 14,250 kwa manufaa ya umma ili kuimarisha uhifadhi endelevu wa mfumo ikolojia wa hifadhi ya taifa Serengeti na usalama wa wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, zoezi la uthamini lipo katika hatua za mwisho na baada ya hapo wananchi watalipwa fidia kwa mujibu wa sheria. Fidia itakayolipwa kwa wananchi husika itahusisha gharama za thamani ya ardhi, mazao, majengo, posho ya kujikimu, usafiri na posho ya usumbufu. Serikali kupitia halmashauri ya mji wa Bunda imetenga na kupima viwanja 350 katika eneo la Vilian, kata ya Store, ambapo wananchi watakaohama kutoka kata ya Nyatwali watapewa kipaumbele wakati wa uuzaji wa viwanja hivyo. Aidha, halmashauri ya mji wa Bunda imeandaa mpango wa kutoa na kulipa fidia maeneo mbadala ya makazi yenye ukubwa wa ekari 1625 katika maeneo ya Manyamanyama, Bitaraguru, Butakale na Guta. Maeneo yote hayo yatapimwa na kupewa kipaumbele kwa wananchi wanaotoka katika kata ya Nyatwali.
Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa wananchi waliambiwa kwamba watalipwa kwa ekari moja shilingi milioni 2. Kutokana na uhalisia wa maisha, maisha yamepanda juu sana, wananchi waliomba waongezewe kutoka milioni 2 kulipwa shilingi milioni 6. Je, nini tamko la serikali? Mbili, kwa kuwa kata hiyo ya Nyatwali kuna wavuvi na wafugaji. Je, wafugaji wamekwisha tafutiwa maeneo kwa ajili ya mifugo yao na wavuvi wataangaliwa vipi kwa ajili ya maeneo rafiki ya kuendeleza uvuvi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Agnes na kumpongeza kwa namna ambavyo anaendelea kutetea wananchi wa mkoa wa Mara akiwa kama mbunge wa mkoa wa Mara. Mheshimiwa Spika, hili swala la stahili ya hawa wanaopaswa kuhama linafanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo, ambapo Wizara ya Ardhi wamekuwa wakifanya uthamini na miongozo yote wanaitumia ili kuhakikisha kwamba swala hili linaendana sambamba na sheria na taratibu na kanuni zilizopo. Endapo kutakuwa na uhitaji wa kuangalia uthamani au namna ya kuongezewa, basi tutakaa na Wizara ya Ardhi ili tuweze kujadili kama kuna uwezekano huo. Kwenye hili la pili la wafugaji na wavuvi, Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa kuwahamisha tayari uthamini umefanyika ikiwemo mifugo yao, ardhi yao waliokuwa wanaitumia. Kwa hiyo watakapokuwa wameenda kwenye maeneo, kwenye makazi mapya yatazingatiwa hayo ikiwemo kutengewa maeneo ya mifugo. Lakini kwenye swala hili la uvuvi, sheria za uhifadhi zitaongozwa kwa sababu maeneo ambayo tunaenda kuyatwaa mengi tutakuwa tunayahifadhi. Kwa hiyo tutaangalia utaratibu unasemaje ili tuweze kukaa pamoja na wavuvi waweze kuangaliwa.
Mheshimiwa Michael Constantine.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.